Wimbo katika roho zetu. Kwa hiyo kwa kipindi hichi napenda kumkaribisha mchungaji wetu Pastor Azael Mmbaga. Karibu sana Pastor.
Asante sana, asante sana. Ninamshukuru Mungu tena ili ya muda huu mzuri ambao tuna mwisho kabisa wa juma letu hili lenye kikuu cha hekima ya utambuzi. Tumeangalia mambo kadhaa yamekuwa ni baraka katika maisha yetu, lakini pia siku ya leo ni tu kuanza kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kikundi hiki cha Women Warriors, jinsi ambavyo Bwana amewatumia sana kuacha programu hii, hasa hizi siku saba maombi. Ninawashukuru sana, lakini pia ni washukuru kwa jinsi ambavyo mmetumia barua ya shukrani ndefu sana. Hayo nimeipata kupitia msimamizi wenu dada Nyuni. Nina appreciate sana sana sana. Ni barua ndefu isiyoisha kusoma. Mungu abariki sana sana. Lakini pia siku ya leo hakuwa na kipindi kizoea cha maswali kwa sababu ninasafiri. Hiyo nilitamani kwamba nifunge saa 10 na sharp kila kitu kiwe kimeisha, kiwemo maombi, ili niweze kuwahi usafiri. Kwa hiyo mtaniradhi kwa sababu hizo, ila yangu ya WhatsApp ilirudi hapo jana chatting, na nadhani pia kiongozi wenu atawapatia, ili kama kuwa na maswali unaweza ukanitumia kwa audio. Inakuwa ni rahisi zaidi nikiamini na kujibu audio, basi itakuwa sawa. Utanisamehe kwa unakanitafuta simu ikawa shida kupata, sio kwamba nafanya makusudi, kwa sababu ninazidiwa. Simu zinakuwa ni nyingi, message ni nyingi mno, lakini kwa ajili ya kulinda privacy za watu ambao wananitumia message zao zenye mambo mengi, basi ninadhibiti usomaji wa jumbe ili iweze kusomwa na mtu sahihi pekee na kupata majibu sahihi. Kwa hiyo ina changamoto wakati mwingine kuziona kwa wakati, lakini nitaiona, nitumia hata kwa kuchelewa nitaiona kwa na muda maalum na utenga kwa ajili ya kuangalia message za watu na kujibu. Inaweza ikawa ni njia rahisi, sina maana usipige, upiga, unaweza ukapiga mara nyingi na ikawa ndio muda wa kupokea simu na nikapokea mara nyingi na kwenye huduma sana. Unaweza ukashangaa nipigia na counseling na watu labda kwenye vipindi vingine hivi pia. Sikate tamaa, neema ya Mungu itaongea. Mungu atukutanisha pamoja ili tuone cha kufanya. Siku hii ya leo ina kichwa kinachosema KUENENDA kwa hekima, KUENENDA kwa hekima. Hiki kichwa ni kichwa ambacho ni muhimu sana. Baada ya kujua, hakuna siku hata ambayo tutasema tumeijua hekima yote kama tulivyofunza. Hakuna siku kama hii. Kila wakati ni kujifunza, ni kujifunza, ni kujifunza, ni kujifunza. Kwa hiyo na leo tunajifunza kuenenda kwa hekima. Tutaona jinsi ambavyo unaweza kutumia hekima katika mambo kadhaa ambayo ni muhimu katika maisha. Labda kabla sijaanza hii nilikuwa sahau jambo moja niweze kuliweka hapa kwa haraka haraka. Katika huduma ya uinjilisti ambayo naifanya kama field ya Central Tanzania, field ambayo makao makuu yako Dodoma, tuna eneo kubwa sana la kazi. Ukilitazama kwa ramani ya macho ni dogo, lakini kwa ukubwa wa kutofikiwa na injili ni kubwa.
Tunashika maeneo ya Kiteto ambako kule kubwa ni Wamasai, na tunashika pia eneo la Dodoma na Iringa. Sasa upande wa Masai kule kuna video moja ya ushuhuda wa mwinjilisti kijana mmoja Masai ambaye anafanya kazi kuvutia sana. Nilifahamiana naye wakati nipo kanisa la Manzese, ndipo nifahamu kwa mara ya kwanza. Sasa tunaita kwa Kiingereza pia ili iweze kuwa na lugha hili, na watumieni video muweze kusikia jinsi ambavyo vijana wanafanya kazi ya kuvutia sana. Lakini nikawa namuomba dada Nanyuni Kaka, nikamwambia tamani kuambia watu hili pia ya kwamba endapo yeyote ambaye aguswa kuunga mkono kazi maeneo mapya, tuna project ambayo ya kupeleka injilisti katika maeneo mapya, na hii project kuwa ni ya watu kujitolea. Kweli ni kujitolea. Wainjilisti wanaanzisha kazi. Ukisikia maeneo ni kwamba anafika eneo injili haijafika na anaanzisha hapo yeye yule mwinjilisti anaenda anaishi hapo, atajua mwenyewe kwamba ni kuanza nyumba, ni kupangisha, ni vyovyote. Wanaanzisha kazi na wanaanzisha katika mazingira magumu, wengine wanapata hatari hadi ya kifo wakati mwingine, lakini wamejitoa mahanga ili tu wakaanzishe kazi. Na kwa mwezi hii project ni $150, ambapo utakuwa umemsaidia huyu mwinjilisti kwa $150 kila mwezi, utakuwa umemsaidia kufanya kazi eneo hilo kwa muda wa mwaka mzima. Namaanisha kwamba kila mwezi 150, 150, inawezekana ukaweza kufanya kwa miezi 6 au mkaungana watu wawili, lakini ikaenda hivyo. Lengo letu ni kwamba mwaka mzima awepo hapo ili aweze kuanzisha kazi, na wengine wanaenda mpaka miaka miwili. Kwa huku Tanzania, baadhi ya makanisa Dar es Salaam yalikuwa yana sponsor hizo projects. Makanisa kama ya Mwenge mliyoyataja hapa, Mikocheni na wapi, walikuwa wanafund hizo project kwa ajili ya wainjilisti kuanzisha maeneo huko. Na kuna baadhi ya familia mpaka zimekuwa zikijenga makanisa kwenye hayo maeneo. Wanajikusanya kama familia ama watu wawili watatu, wanajenga makanisa mpaka yanasimama, inakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo kama utajisikia kuguswa, nitawapatieni akaunti ya Central Tanzania Field ambayo ndiyo inayohusika na ukusanyaji wa fedha hizo. Kwangu utakachofanya ni kunitumia tu ya ile transaction, kama ni benki slip ama ni muamala wote ule ambao umeutumia World Remit na nini, ili tu kumuonyesha treasurer ya kwamba kuna kiasi kimetumwa, ili tuweze kutuma mtu kule kwa ajili ya kufanya kazi. Kuhusu vitabu mtapata majibu kupitia na Nyuni Kisaka, maana kuna watu ambao wako huku Tanzania tayari ambao watakuja na vitabu hivyo ili waweze kuvileta huko kwenu. Basi tuingie moja kwa moja kwa somo la siku hii ya leo. Nimeona mtu mmoja ameuliza swali kwa haraka haraka hapo kwenye chatting, anasema $150 ni shilingi ngapi ya Tanzania? Ni kama shilingi 350,000. Tumeweka tu hivyo rafu, lakini 348,000, lakini tumeiwekea kwenye 350,000 ndio target ambayo unaweza ukawa kwa mwezi umeweza kumsaidia mwinjilisti katika maeneo mapya, iwe ni Masaini au ni maeneo ya Dodoma ndani ndani, utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Tumia hekima au kuishi kwa hekima, enenda kwa hekima. Mtu ambaye ana hekima, ambaye ana ufahamu, mtu ambaye anauelewa, kuna namna ambayo tunatarajia aweze kuishi na aweze kuishi tofauti na watu wengine kabisa. Tunapoongelea kwa mfano, tuligusa habari ya hekima za ndoa kama unakumbuka vizuri. Kati ya changamoto kubwa sana katika ndoa ni mawasiliano. Ni kati ya changamoto, ziko nyingi, lakini mawasiliano ni kati ya changamoto kubwa sana. Mawasiliano yakiwa sahihi, vitu vingine automatic vinajimaliza vyenyewe automatic. Kwa hiyo tunatarajia mtu mwenye ufahamu wa masuala ya mawasiliano atawasilianaje, atafikishaje ujumbe? Maana tunajua ujumbe jinsi unavyofikishwa pia unaweza ukawa mzuri au ukawa mbaya kwa jinsi unavyowasilishwa. Tunapokuja katika hekima ya kibiashara, tunatarajia mtu ambaye ana ujuzi wa kibiashara na hekima ya kimungu. Imejaa kwenye Biblia.
Nina mada ambazo zinakuja huko baadaye, mtaziona kupitia Mahubiri TV nikielezea kuna kanuni za kibiblia za kufanya biashara. Ndani ya Biblia kuna masuala ya marketing yako kwenye Biblia kabisa. Kuna masuala ya namna kutengeneza faida yapo kwenye Biblia. Kuna masuala ya namna kutumia mtaji yapo kwenye Biblia. Ukiyatazama utagundua ndio sababu watu kama Waisraeli wameendelea kuwa vizuri katika biashara, maana kuna vitu wanavizingatia mpaka wana kitu ambacho wanakiita Jewish Codes of Business, ambayo wana codes za biashara ambazo wanazijua kabisa kwamba unatakiwa ufanye ABCD. Kwa hiyo kuna hekima katika maeneo mengi. Sasa leo natamani kuongelea tu maeneo matatu, yako mengi lakini leo nitaongelea matatu. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 52 kuna maneno haya: naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Wanafunzi wa Biblia ambao mnanifuatilia nikifundisha hata kupitia Mahubiri TV, ninaamini kabisa mpaka sasa mmejua staili yangu ya ufundishaji. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba kuna vitu napenda tusifanye papara. Moja, nimesema tunaposoma Biblia, fungu la Biblia, usikimbie kwamba umelielewa, ila litafune, litafakari, utalielewa. Kwa mfano ili andiko hapa ni zito kabisa. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea, akazidi kuendelea. Hiyo sentence hiyo, akazidi kuendelea. Tafsiri nyingine anasema akazidi kukua, lakini anasema katika hekima na kimo. Sasa mwandishi ambaye ni Luka, Luka sio, nimemtumia Luka kwa sababu Luka ni daktari kitaaluma, by profession ni daktari, na alisoma wakati huo chini ya utawala wa Kirumi ambao walikuwa ndio wastaarabu wa zama hizo. Na madaktari ambao mnanifuatilia hapa sasa hivi, ambao mko hapa taaluma yenu ni daktari, mtakubali ya kwamba tunasifia sana sayansi ya sasa, ya kwamba kuna tafiti nyingi zimefanyika, tuna ujuzi mwingi, lakini tunaenda baadhi wameamua kurudi kwa kutumia njia za zamani wakiziona ni bora kuliko za sasa. Sasa Luka ni researcher. Kwa hiyo hapa unaongea na mtu ambaye ni msomi, mtafiti. Na kitabu hiki cha Luka ukikiangalia, hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Hii kitabu ukisoma kuanzia mwanzo anavyokitaja yeye mwenyewe ni research paper. Ameitaja kabisa, wala hakuandika kwa lengo lingine, kwa ni utafiti anaofanya. Sasa unapoona amepangilia sentensi zake, ujue amepangilia kwa makusudi. Anasema naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Angeweka hivi, naye Yesu akazidi kuendelea katika kimo na hekima, kwa sababu kimo ni biological, lakini hekima ni kitu cha kiakili, ni intellectual. Sasa akatanguliza hiki cha kwanza hekima, alafu ndio anafuata kimo. Kwa hiyo tunatarajia, yani kana kwamba anakuambia tunatamani tumuone mtu akikua kifikra ndipo afuate kibiolojia. Yani kuna msemo ambao huku wanautumia Waswahili wa vijana mitaani, wakimwona mtu ambaye ni mkubwa, ana umbo kubwa au anaonekana kuwa mkubwa alafu hana akili, wanaita kubwa jinga. Yaani ni kubwa lakini jinga. Haina sababu yoyote. Vivyo hivyo Yesu alikuwa anaendelea kwa ulinganifu. Mwili wake ulikuwa unakuwa, lakini kwa hekima alikuwa anakuwa. Baadhi ya wanathiolojia wanapochambua andiko hili wanasema kwamba alikuwa anakuwa, mwili wake pamoja na hekima yake vilikuwa vinaendana kwa pamoja. Lakini wamekuja wataalamu wengine wanasema hapana. Ukimwangalia, ukianza kusoma maisha yake, hekima yake ilikuwa imekuwa kuliko mwili wake. Ndiyo maana unakuta ana majibu ambayo akiwajibu watu wanajiuliza mara mbili mbili. Nakumbuka kuna siku moja wazazi wake walivyopotewa na mtoto Yesu wampati, wakamkuta hekaluni. Mwandishi anaandika anasema ya kwamba alikuwa amezungukwa na marabi wasomi wa dini kwa wakati huo, wamemzunguka wanamsikiliza. Unamsikiliza mtoto wa miaka 12 kama alikuwa amekuwa sambamba. Kuna kimoja kilizidi, kilichozidi ilikuwa ni hekima, ilizidi mwili wake. Ikashawishi mpaka wasomi wakati wake wanakaa wanamsikiliza.
Waombeeni watoto wenu wakue katika hekima. Na hii dunia tulionayo inahitaji hekima ya kimungu zaidi, kwa sababu changamoto ni nyingi zaidi. Ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi zaidi, ni nyingi zaidi. Kuna matukio ukiyaona yanatisha, lakini katika kutisha kwake Mungu hajatuacha, ametutengenezea ulinzi kama tutakubali kuitafuta hekima yake na kama tutawafundisha watoto wetu kuikubali hekima ya Mungu. Najua kuna watu wananifuatilia sasa hivi wako Canada. Nilikuwa naongea na rafiki yangu wa Canada juzi ambaye anafanya kazi kule binafsi, lakini pia ni mhubiri wa Injili. Wamepata kanisa ambalo limetelekezwa, limefungwa kwa sababu wale wazee walikuwa wanaabudu hapo, wameshazeeka na vijana hawataki. Nyinyi mnashuhudia haya walioko Uingereza. Sijajua upande wa Marekani, lakini Uingereza, Ufaransa, nimeisikia na Canada juzi, nilikuwa sina habari kwamba pia matukio kama haya yapo. Ni kwa sababu kuna gap ilitokea hapo kati ya watu wenye hekima ya kimungu, hawakuihamisha kwa kundi fulani la vijana. Kwa hiyo ikatokea hilo gap ni kubwa, vijana wakabebwa na hekima ya dunia na wakaona kabisa mambo ya kiroho ni upuuzi na ujinga. Kuwa katika kumjua Mungu na mipango yake, hiyo ni jambo la kwanza kabisa. Unapokuwa katika hekima, unapoenenda katika hekima, enenda, endelea kukua ukimjua Mungu na mipango yake. Unaweza ukaliandika hilo. Hii ndio sehemu ya kwanza kabisa, kumjua Mungu na mipango yake. Usipomjua Mungu na mipango yake, utakuwa bado huna hekima, utakuwa na msongo. Kwa nini nasema hili? Kumjua Mungu ni kumjua kwa tabia yake. Yesu anataja mwenyewe mahala fulani, anasema na uzima wa milele ndio huu wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo lazima kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni tofauti na kumfahamu Mungu. Iko tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamfahamu Mungu na kuna watu ambao wanamjua Mungu. Kumjua Mungu ni kumjua kwa undani zaidi. Ni kumjua kwa undani, kumwelewa kwa undani kabisa kabisa. Na mimi niwaambieni ndugu zangu, tumejengewa picha ya Mungu katili, mbabe kwa miaka mingi sana, ambayo kila nikisimama na kuhubiri najaribu kuitoa kwenye akili za watu, maana baba yetu hayuko hivyo. Yesu amekuja kumwakilisha Mungu ambaye mwenye upendo, anayetujali. Wakati fulani tunapoona tabia ile ya kuichukia dhambi, anaichukia dhambi, tumechanganya anavyochukia dhambi, tukadhani anatuchukia na sisi hivyo hivyo. Hapana. Mungu anachukia dhambi, lakini anakupenda wewe. Ndiyo sababu dhambi ilipoingia kwako, Mungu hakukuangamiza, ila alitoa suluhisho la kuitoa dhambi ndani yako ili uendelee kuishi. Lakini shetani anafurahia tuweze kuwa na picha ya Mungu katili. Ukitaka ujue tabia ya Mungu, angalia maisha ya Yesu alivyokuwa anahusiana na watu. Ukitaka ujue tabia ya Mungu vizuri, angalia habari ya mwana mpotevu. Angalia tabia za wana wa Israeli na jinsi Mungu alivyokuwa anawatendea. Natamani kila mmoja anaposoma sura yoyote ya Biblia amuone Mungu mwenye upendo, si mwepesi wa hasira, anayependa haki na kweli. Mungu ambaye akikuona wewe anaona mtoto wake, anakuona na uchafu wako wote, hakuchapi viboko ila anakusafisha. Wakati mwingine vile ambavyo tumeviita ni adhabu, sikiliza vizuri hapa, vile ambavyo tumeviita ni adhabu kwa sababu ya matendo yetu yasiyofaa, kiukweli sio adhabu, ila ni utakaso. Nyinyi ni mashahidi kabisa kwamba unapomsafisha mtoto mdogo analia, ni kwa sababu yale maji ni kitu kigeni kwake, lakini kina faida kwake. Kwa hiyo usije ukatumia kauli ya kwamba naona Mungu amekasirika kwa hiyo ananichapa. Hayuko hivyo kwamba eti anafurahia kukuchapa. Kile unachokiita adhabu ni maji ya utakaso, anakusafisha ili uchafu uondoke. Ni kitendo cha upendo na sio kitendo cha hasira. Ukielewa hivi, utajisikia kumkumbatia Mungu kama mtoto anavyomkumbatia mzazi wake kwa furaha. Na Mungu anataka ujue hili ili uwe na mahusiano ya ndani na yeye, lakini sio kumwogopa. Na mimi niwaambieni ndugu zangu, unajisikiaje ukimwona mtoto wako anakuogopa ukiingia anakimbia?
Mtoto wako ameiba labda hata mkate pale ndani, na anakusikia ukija, anajificha kwenye uvungu wa kitanda. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia nimeiba mkate, naogopa utanichapa. Unajisikiaje? Kama sisi tunajisikia vibaya kiasi hiki, habari gani juu ya Mungu wa mbinguni? Hata kama umetenda dhambi, usifikiri kwamba anakuwinda kama mnyama, ila anakutafuta akusaidie. Ndio maana alimtafuta Adamu. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huwakujue. Ni kana kwamba anasema wakikujua hawatakukimbia. Yohana anakuja kutuandikia, anasema watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Lakini kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Hasemi kama mtu akitenda dhambi anafukuzwa. Anasema hapana, amwendee Baba, amwendee kupitia Yesu Kristo, naye atasamehewa. Ninawaleteeni Mungu ambaye ninakosa hata lugha nzuri ya kusimulia habari zake. Na Waingereza, Kiingereza cha Marekani hicho kimeweka vizuri zaidi huenda hata kuliko cha Uingereza. Wao wakisema father, Marekani anaona uzito ni kumuita daddy. Nami nikwambie na kuletea daddy. Na hii siyo kwamba nimekosea. Katika lugha za zamani walikuwa wana utofauti mkubwa sana. Waebrania walikuwa wanapomuita baba katika uhusiano wake wa ndani, walikuwa watumii Kiebrania cha kawaida, walikuwa wanatumia lugha ya Kiaramu, Aramaic. Walikuwa wanamuita Aba, Aba, Aba. Ukimwelewa huyu sasa, ndipo utajua mipango yake yote kwako ni mizuri. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya kwanza fungu la 6 mpaka la 9, la 6, nitasoma la 7, la 8 na la 9. Kuna maneno haya: na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Fungu la 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Fungu la 8, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Hekima yote na ujuzi alituzidishia, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo. Siri ya mapenzi yake. Ukielewa hili ndipo utaelewa lile fungu linalosema everything works for good. Kila kitu kina makusudio mema katika maisha. Hata yale machungu unayoyapitia yana makusudio mema katika maisha. Unadhani Yusufu alikuwa anajisikiaje wakati ndugu zake wanamuingiza kwenye kisima kikavu? Ingekuwa ni wewe ungejisikiaje? Ndugu wa damu kabisa wanakutumbukiza kwenye kisima, tena unasikia wanapanga mpango wa kukuua. Yusufu alikuwa anaona kwamba ni kitendo kibaya, lakini kumbe Mungu alikusudia kile kitendo ambacho ni kibaya kigeuzwe na kiwe kizuri. Haijalishi unapitia ugumu wa namna gani hivyo unavyonitazama na kunisikiliza, haijalishi moyo wako na majeraha kiasi gani, katika majeraha hayo Bwana atayatumia kwa mema. Kuna kitu chema kinazaliwa, kuna kitu chema kinatokeza. Akina mama nyie ambao ni women prayer warriors, mnaelewa hili kuliko wanaume. Hakuna mtu ambaye anakuambia kujifungua mtoto ni starehe. Hapana, ni uchungu na maumivu makubwa sana, lakini kinachozaliwa kinasababisha mwanamke awe tayari kupitia ule uchungu ili aweze kuleta mtu duniani. Na mimi nikuambie, unaoyapitia, elewa hekima ya kimungu. Kuna siri iko ndani yake ambayo ina makusudio mema. Akiisha kutujulisha, fungu la 9, kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo mpendwa, yaani Yesu Kristo. Kupitia yeye tunapata msamaha wa dhambi, lakini pia tunapewa ushindi wa maisha ya kila siku. Nami nikusihi, enenda kwa hekima katika changamoto unazopitia. Usije ukamkufuru Mungu. Usije ukakufuru Mungu. Hapana. Ayubu alijaribiwa kukufuru, lakini hakufanya hivyo. Ni kwa sababu alienenda kwa hekima. Na anashuhudiwa, anasema katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Levo ya juu sana ya hekima ya Ayubu, siyo ya kawaida hii. Hata kumwazia Mungu kwa upumbavu hakuwaza. Kwa nini? Ni kwa sababu Ayubu alikuwa anasema simuelewi anachonifanyia, lakini kwa kuwa ninamjua ya kwamba ni mwema, ninaamini ana makusudio mema katika maisha. Kuenenda katika hekima, sehemu ya pili, jambo la pili, mwenendo wako kanisani uwe wa hekima. Nikisema kanisani, mnanielewa, siongelei jengo. Ninaongelea katikati ya waaminio, uwe wa hekima. Hatuendi tu hivi hivi, kuna namna ambavyo sisi tunaoamini tukiwa wenyewe kwa wenyewe tunaenenda. Kwa hiyo mambo ambayo nakwenda kuyasoma kwenye Biblia leo yatakuumiza moyo, kwa vile huenda hujaenenda kwa hekima, lakini akikuumiza ni kwa lengo la kukurekebisha, kukuosha. Wafilipi sura ya kwanza fungu la 27 anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja. Zingatia hiyo, kwa moyo mmoja mkishindania imani ya Injili. Kumbe baada ya kumpokea Kristo kuna hekima ya kuenenda ndani ya kanisa. Hekima yake ikoje? Anasema tuenende kama Injili inavyotakiwa. Injili ina mambo mengi, lakini hakuyataja hayo yote. Kuna kitu amekikazia hapo. Anasema hivi, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu. Na mimi nawaambia Women Prayer Warriors, nitakuwa na mimi nasikiliza mambo yenu pia, kwamba hivi wanaenenda kama inavyopaswa Injili. Ehe, ni mambo gani hayo? Siongelei mambo mengine yoyote isipokuwa yafuatayo. Kama mnasimama imara katika roho moja na kwa moyo mmoja mkishindania Injili. Maana yake ni nini? Mnapokuwa mmempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, tunatarajia muwe na roho ya umoja. Pasiwe na mashindano ya kushindana ninyi kwa ninyi, kupigana vijembe, kushambuliana. Anasema Wakristo hawapaswi kufanya kitu kama hicho. Wanatakiwa kuwa na umoja. Ila anasema ikiwa kuna kitu unapaswa kushindana, mmeruhusiwa kukishindania hicho, mmeambiwa perfect, shindana, ni Injili hiyo, shindaneni. Yaani ni kama hivi sasa hivi nilivyokuwa nimeongea habari ya kupeleka wainjilisti maeneo mapya, yani nitakiwa hapo ndio watu wanashindania. Wanashindaniaje? Mtu anasema napeleka watatu, mtu anasema napeleka watano, mtu anasema napeleka, wanasema hiyo shindanieni Injili, mmeruhusiwa. Lakini sio kushindana kwa kukosa umoja. Iweni na umoja. Fungu la 15 wa Efeso 5:15, andika hii, utaisoma kwa muda wako. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Hajasema angalieni jinsi mnavyoenenda, anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Jichunge jinsi unavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Aha, kumbe kuna wakati unaweza ukawa na hekima lakini ukaakti kama mtu asiye na hekima. Hey, ngoja niseme hili kidogo. Kama nilivyosema, na marafiki kadhaa wa madhehebu mbalimbali, wachungaji wa madhehebu mengi, naenda kuhudumia kwenye makanisa yao, na kuna vitu tunajifunza pamoja. Na kuna wakati mmoja wananiuliza maswali, anasema, mbona unaelewa hii kitu sio dhambi lakini bado hukifanyi? Nikawaambia sifanyi kwa sababu kuna mtu ambaye hajaelewa sio dhambi. Kwa hiyo nikikifanya japokuwa sio dhambi nitamkwaza. Na kwa sababu najua nitamkwaza na mimi najua sio dhambi, yeye hajafikia kuelewa hiyo kwamba sio dhambi, siwezi kukifanya kwa sababu nitamkwaza. Hiyo ni hekima. Kuna bwana mmoja alikuja kuhubiri huko, anapenda sana kuhubiri Injili, ametoka Jamaica. La kwa sasa hivi anaishi Marekani.
Akaja huku Tanzania kuhubiri, ana dreads ndefu kabisa, yeye na mke wake, na unaenda kuhubiri maeneo ya Moshi, maana Moshi, Arusha, yote hiyo wakiona dreads kwa mwanaume wanaunganisha moja kwa moja na bangi. Kwanza alipofika tu watu wakatazama, wakamwangalia namna hiyo, wakasema huyu ndiye mwinjilisti mmetuambia. Vikao vya wazee vikaanza. Hapo hajafika hata popote, yuko hotelini, watu wanajadiliana, lakini ni mtu wa Mungu, hana shida kabisa. Watu wanajadiliana, wakasema ise, sasa utampa hubiri wapi? Basi mtu mmoja akamwendea akamwambia, unajua hapa kwetu bwana, wakiona hizo nywele zako na bangi vinahusianishwa. Kwa hiyo ukisimama kuhubiri, amesema mhubiri wa leo ni mvuta bangi. Na baadhi ya kina mama ambao mko hapa mmeweka dreads, mnajua kwamba kuweka hiyo natural mpaka iwe ndefu ifike hapo imekugharimu muda mrefu, imegharimu na vikorokoro vingi sana. Yule bwana akasema, kwa hiyo nifanyeje? Akamwambia, bwana, hapa ingekuwa unaweza kuvaa kofia hawatashtuka, lakini ukishalivaa pia nalo itakuwa ni issue. Maana wavuta bangi pia wanavaa, wanaficha hayo madubasha ndani. Sasa tufanyeje? Akasema kama kuzinyoa kutaleta watu kwa Yesu, ninazinyoa, ila nimezitunza kwa miaka 8 hadi kufikia hapa. Ila hizi nywele ni nini kwa kuokoa roho ya mtu? Mmenielewa? Zikakatwa zote, akaenda kuhubiri Injili. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, tumetofautiana ukuaji wa kiroho, japo tuko ndani ya kanisa moja. Usije ukamuumiza mchanga kiroho kwa sababu wewe umekomaa zaidi. Hapana. Hata mimi kuna maswali mengine mnaniuliza hapa na yajibu kutokana na level ya uelewa. Lakini ukiangalia zaidi ya hapo nasema nikimjibu hivi anaweza akaona maruerue. Mwisho najiuliza hivi inachangia wokovu? Nakuta hapana. Hivi nikiacha hivi, mwisho sema muwe makini sana mnavyoenenda, sio kama watu wasio na hekima, ila kama watu wenye hekima. Ndipo anasema hivi, fungu la 17, kwa sababu hiyo, kwenye Waefeso 5 hii, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Msiwe wajinga. Fungu la 19, mkisemezana sisi wenyewe kwa wenyewe sasa, kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Fungu la 20, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Mkimsifu Mungu Baba kwa mambo yote. Hili nimelitangulia kulisema hapa. Kama ukiliweza hili utaniambia we mwenyewe. Kuna siku utanitumia tu message ukasema, mchungaji, sijakuelewa, lakini nimelifanyia mazoezi, nimekuelewa. Ngoja nikwambie, ukipitia changamoto yote, acha kulalamika, ila tamka shukrani. Nenda kafanyie zoezi hiki kitu, utakuja kuniambia. Mnamkumbuka Ayubu anafiwa na watoto na mali zinaisha. Nenda kasome maelezo yake, anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Nenda kaangalie mwishilio wa Ayubu. Mali zake za pili zilikuwa nyingi kuliko za kwanza. Tunachemsha hapa, tunakosea. Ukipitia changamoto yoyote, acha kulalamika, mshukuru Mungu. Wasio na hekima watakuona wewe ni mjinga, huna akili. Lakini wanaelewa hii sheria, hii kanuni, wanasema huyu ndiye ameelewa. Yaani unaumwa, lakini unasema oh Mungu asante, kwa sababu kupitia ugonjwa huu kuna jema unaniletea. Hekima, kuenenda kwa hekima namba 3. Andika hili. Enenda kwa hekima kwa walio nje.
Tumeona cha kwanza kabisa ni kumjua Mungu na mipango yake. Cha pili ni mwenendo wako ndani ya kanisa. Uwe na umoja, kupendana na nini, lakini pia angalia imani zinapotofautiana, usije ukamuumiza mtu kwa sababu ya imani yako. Lakini ya tatu ni kwa walio nje. Yaani walio nje maana yake ni nini? Ambao hawajamjua Yesu Kristo, ambao hawajajua imani hii. Enenda kwa hekima. Wakolosai 4 fungu la 5 anasema, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Aha. Kwa hiyo kumbe kuna hekima ya walio ndani iko tofauti, na kuna hekima ya walio nje. Zote ziko tofauti. Yaani jinsi ambavyo mimi na behave kwa mtu aliyeko ndani, natakiwa ni behave tofauti pia kwa mtu aliyeko nje. Anasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Kwa hiyo walioko nje pia watuone maisha yetu ya kwamba ni ya hekima, lakini tukiukomboa wakati. Fungu la sita. Fungu la sita. Zingatia sana fungu la sita, nimelirudia tena fungu la sita. Hiyo hekima kwa walioko nje. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Oh, Mungu atusaidie hapa, tunafeli hapa. Pale kazini unakofanya kazi, ile company ulionayo, wafanyakazi wenzako ulionao pale kazini, najua wengi mlioko hapa ni wafanyakazi mnaonisikiliza. Pale kazini ulipo, wale wasiomjua Mungu wakikusikiliza ukiongea maneno yako wanasema nini? Wewe ni bosi, uko pale, wewe ni bosi, uko kwenye kiti pale, ndio mkubwa wewe, na umeshampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na wewe ni mkubwa uko pale. Maneno yako yanakuwa ni maneno gani? Je, watu wanakushangaa hata ukienda kanisani mpaka wanasema hivi kumbe na huyu naye anasali. Kumbe bosi wetu na yeye anasali. Kwa sababu jinsi unavyowaharas pale kazini. Je, inakuwaje? Napenda kutoa mfano wa Dr. Mpoki. Mnamfahamu sana Dr. Mpoki ambaye ni balozi kule Canada. Mnamfahamu sana. Na ili nilisema hata Dr. Mpoki alikuwa hajui, na yeye alishangaa tu huenda nikilisema mahala fulani. Dr. Mpoki aliwahi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya. Niliwahi kukutana na watu ambao hawajui kwamba namjua Dr. Mpoki. Lakini walichokuwa wananiambia wakati Dr. Mpoki ametoka kwenye ukatibu mkuu, walichokuwa wanasema hawa ambao hawajui ninamfahamu, wanasema yule baba ukiingia ofisini kwake wakati akiwa katibu mkuu, una stress yoyote ya kazi, ataongea na wewe mpaka unajisikia umeongea na dadi, unakwenda kufanya kazi na mudi nyingine. Hebu fikiria ushuhuda kama huo. Mimi kama mchungaji najisikiaje nikisikia hiyo habari? Moyo wangu unashangilia, nasema hiki ndicho tunachokitaka. Yaani hata kama hajahubiria Injili, tayari jinsi alivyowahendo kwenye changamoto za kazini, ye kama bosi imetosha kutangaza habari njema wokovu. Mungu atusaidie sana. Na mimi nasema hivi, wewe unanisikiliza, sina maana kwamba wewe ni perfect. Usije ukachanganya. Hakuna mtu mkamilifu, hayupo. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana changamoto zake, lakini umeonywa na Biblia kwamba enenda kwa hekima kwa wale walioko nje. Maneno yenu yawe ya neema siku zote. Hilo ni fungu la 6. Yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Kuna saa utakasirishwa, lakini wakati mtu amekukasirisha pale kazini, huwa anasema hivi, wakati ule amekukasirisha na wewe umewaka ukweli kweli, fanya namna hii. Ambao hawanioni kwenye video hawajui nimefanya nini. Kunywa maji. Unapokunywa maji unaanza kuwaza kwamba mimi ni Mkristo, hivi nimjibuje aliyenitukana?
Mnajua kazini kule kuna kusingiziwa, kuna vitu vingi viko kule. Umemjua kabisa aliyekusingizia ni fulani, unafanyaje? Wewe ambaye unamjua Kristo unatakiwa uenende kwa hekima. Anasema na maneno yenu yakikolea munyu. Sijui mwandishi alikuwa Mpare, maana akasema munyu yakolee chumvi. Ongea maneno ya kuvutia. Ni kweli kwa wakati fulani tukiwa na hasira tumeongea maneno mazito na magumu na machungu. Hili linapaswa ili uweze kuingia vizuri na kupata badiliko, nikwambie, ukijikuta umeongea maneno ambayo umepitiliza, usisite kumwomba msamaha uliyemuongelesha, lakini pia na kumwomba msamaha Mungu. Hii inakusaidia kupokea badiliko. Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 5 anasema, hii nayo ni ngumu kidogo, nikachungu haka, lakini mkameze. Hii ni kuwa makini kwa wale walioko nje. Anasema Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 5, utasoma mpaka fungu la 7. Nitaanzia fungu la 5 mpaka la 7. Anasema, nasema hayo nipate kuwatahayarisha, yani nipate kuwatia aibu, yani mjisikie aibu. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Fungu la 6. Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Sikia hayo maswali hayo. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mnashitakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Na pozi kidogo hapo ili iingie moyoni, sitaki tu iingie akilini. Anasema, nataka nitoe mfano kwa majina ya nyie mlioko humu ndani. Sasa natoa tu mfano kwa nyie mlioko humu ndani, natumia mfano wa majina yenu. Na Nyuni Kisaka amehitilafiana na Yusta, wamedhulumiana kwenye biashara wanayofanya pamoja. Mnisamee kama mnafanya biashara pamoja, natumia tu mfano. Alafu anasema wamepelekana mahakamani. Anasema Paulo anasema, hivi kwenu kwenye Women Prayer Warriors hamna wamama wenye hekima ambao wanaweza kumaliza hili shauri mpaka mpelekane kwa watu wasioamini? Na anaongeza kusema, kama basi unaona utapoteza mali zako ukimpeleka kwa hao akina mama walioko hapa, maana watakusomea Mathayo, watakwambia kupigia shavu hili mgeuzie na lingine. Ukimwangalia mama Migombo pale unasema, huyu ni mke wa mchungaji, nikipeleka kesi atakachoniambia tu tuombe. Mwisho unasema cha kufanya sasa nampeleka mahakamani. Na kule mahakamani ukampeleka, umempeleka katika mahakama ya wasioamini, yani wasiojua Injili. Paulo anasema huna aibu. Anasema hivi, kama ni kudhulumiwa mali, bora ufanye nini? Udhulumiwe hiyo mali kuliko kupeleka kesi ya waaminio kwa wasioamini. Ni kama vile nyie nisikie huko Marekani mna kesi wenyewe kwa wenyewe, Watanzania wenyewe kwa wenyewe, mna kile chama chenu, lakini kuna hii Women Prayer Warriors. Nasema hivi, hamjaona kwamba kuna wazee wa hekima wako hapo? Kuna wachungaji mliwataja hapa wengi wameshindwa kweli, mmewapelekea kitu wameshindwa mpaka muanze kuchafuana. Paulo anasema ninawaambia haya ili niwafedheheshe. Ni bora kupoteza mali kuliko kushitakiana kwa wasioamini. Na hili nalisema kwenu, mnaweza mkahitilafiana, ni kawaida, lakini watafuteni wazee wa hekima watatue migogoro. Lengo ni nini? Anasema tuende kwa hekima kwa hao wasioamini, wasije wakaidharau Injili.
Wasije wakasema kuna faida gani kumpokea Yesu ikiwa waliompokea wenyewe wako hivi. Haina maana kwamba hatukosei, usije ukanukuu vibaya. Hapana, tunakosea kabisa, maana bado tuko duniani, lakini tunatakiwa kuenenda kwa hekima. Kabla sijahitimisha, maana muda wangu si rafiki, niwakumbushe yafuatayo. Enenda kwa hekima katika kuijua mipango ya Mungu, kumjua Mungu na mipango yake. Namba 2, enenda kwa hekima ndani ya kanisa la Mungu. Jua ya kwamba wewe umempokea Kristo, lakini kuna hekima ndani ya kanisa. Na mojawapo ya hekima ndani ya kanisa ni kuwa makini katika mwenendo wako, mnavyohusiana ninyi kwa ninyi ndani ya kanisa. Lakini pia usipende tu Kristo, lakini ukakataa msalaba wake. Msalaba maana yake ni kuwajibika. Mpende Yesu, lakini wajibika ndani ya kanisa lake. Namba 3, ishi kwa hekima ukiangalia walioko nje wasije wakaidharau injili tuliyoipokea. Bwana awabariki sana. Kwa dakika zilizosalia tunaweza kuzitumia kwa maombi, lakini pia ninaweka namba yangu hapo kwenye chatting ili kama kuna mtu yeyote ambaye atakuwa na jambo anaweza akanitumia. Lakini pia ndugu zangu mlioko hapa, nipende tu ku appreciate kazi ya mwinjilisti Daniel Daudi, yupo kwenye chatting hapo, ni kati ya vijana ambao niliwatrain nikiwa kule Kitunda, na ameendelea na huduma mpaka leo. Amekuwa akifanya kazi kubwa, kila nikitaja mafungu amekuwa akiandika hapo kwa ajili ya watu ili waweze kuyasoma. Ninaitambua sana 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 huduma yake. Bwana aendelee kumbariki. Namba yangu iko hapo, na wakati unapoiandika ninarudisha kwa mwenyekiti wa kipindi cha leo ili tujue nini kinachofuata.
Asante sana sana Pasta kwa neno la leo, na najua kila mmoja wetu tumebarikiwa kwa njia tofauti, na najua kutakuwa na ushuhuda mkubwa, na hii siwe mwisho, hii ndio iwe mwanzo wa wewe kurudi tena. Asante sana. Mungu akubariki, akuongoze wewe na familia yako, na kila mtu kama anaweza au afungue video au nini, ampungie pasta kwa kumbariki na kumwambia asante. Ingekuwa vizuri sana kila mtu aonyeshe video yake, aseme karibu, huu ni mwanzo sio mwisho. Asante sana Pasta. Mungu.
Asante sana, nashukuru sana. Asante sana.
Najua hichi kipindi cha maombi pia ni kipindi muhimu katika maisha yetu ya binadamu, kuja kwake na maombi leo kutakuwa na Maria, Sifaeli na Pasta Mbaga atatufungia. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, tufungue mioyo yetu, mawazo yetu katika kipindi cha maombi, kwa sababu tunajua mchungaji wetu ana muda mdogo, lakini kama una kitu cha kusema kabla hatujaingia kwenye maombi, ningekukaribisha tena useme kitu.
Ulikuwa unamaanisha mimi?
Kabla hatujaomba.
Okay. Asante sana. Nilikuwa ninapenda tu kutumia fursa hii pia kumshukuru sana mke wangu kwa kunipa ruhusa ya kuamka saa 9.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninatambua sana ya kwamba ameithamini huduma hii na akawa radhi kwa muda wowote ule.
Amen.
Wakati mwingine nikiwa ninaongea niko upande wa pili ninawadisturb usingizini, lakini bado familia yote kwa ujumla wameridhia vizuri kabisa. Kwa hiyo ninatamani tu kutambua kwamba nao wameshiriki sana katika huduma hii.
Amen.
Asante sana. Amina, amina. Nini, kuna kitu ulikuwa unataka kusema?
Yeah, najua mchungaji ataondoka kabla hatujakamilisha hili. Labda nirekebishe hapa kidogo. Atakayetupatia ombi ni Edith Otieno, dada Edith Otieno badala ya Maria.
Okay.
Alafu niseme kidogo mchungaji, najua una dakika chache sana. Niseme kwa niaba ya Women Prayer Warriors, sisi wakina mama binti za Yesu tunasema asante. Mungu akubariki na azidi kukutumia.
Amen.
Niseme pia tunashukuru kwa familia kwa kupatia kibali cha kuweza kuongea na sisi.
Amen.
Hilo ni jambo muhimu sana na Mungu anazidi kutukuzwa kupitia hilo.
Amen.
Amina. Na baada ya kusema hivyo, niseme tu ningemaliza kwa kuwashukuru wote walioweza kufika. Waswahili wanasema sherehe ni watu. Sasa sisi tusingekuwa na watu ama wanaoshiriki kuingia katika mkutano huu isingeleta maana. Kwa hiyo tunashukuru wote waliofanikiwa kufika katika juma hili la maombi. Hakika naamini kabisa hamtabaki, hatutabaki kama tulivyo. Tutatembea kwa hekima na Mungu atazidi kuinuliwa katika hali yoyote ile ambayo tutaipitia. Niseme pia nashukuru kwa wote waliofanya shughuli mbalimbali katika kundi hili. Kuna sekta muhimu sana ya fedha. Nimshukuru dada Alice Moha popote pale alipo. Dada Alice, tunathamini huduma yako katika kundi hili. Mungu azidi kukubariki. Na pia nisiache kumshukuru Daniel David Daudi Daniel ambaye amekuwa akituma mafungu mbalimbali. Na pia nishukuru wote walioweza kufanya shughuli mbalimbali katika kundi hili, wakiwemo Jisaba pamoja na Shangari Lane kwa upande wa teknoloji, pamoja na Kulagwa Onyango popote pale alipo. Wote hawa wamehudumu katika sehemu mbalimbali. Lakini pia niseme nishukuru kwa kwaya ya Women Prayer Warriors. Wote tunajua tumebarikiwa na wimbo huu mkuu. Kila mmoja atakuwa anaimba wimbo huu kwa muda mrefu sana, na Mungu tunazidi kumshukuru kupitia uimbaji huu ambao umetupatia. Vile vile ni washukuru wote mlioshiriki katika maombi ama katika kuimba nyimbo baadhi katika kundi hili, ni pamoja na wengi ambao wapo katika siku ya leo. Sitaweza kuwataja, lakini niseme Bwana awabariki. Ninamalizia kwa kusema tumebarikiwa. Nakumbuka marehemu baba yetu mzee mchungaji Dr. David John Aza Kisaka alikuwa anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Yeah.
Juma hili tumemjua Mungu na hekima inayotoka mbinguni itakuwa pamoja nasi.
Amen.
Na kuanzia sasa, alikuwa pia anamalizia kwa kusema tutakwenda mbali na Yesu. Kwa hakika tutakwenda mbali na Yesu.
Amen.
Mungu awabariki, asanteni na barikiweni wote. Amina.
Amen.
Amen. Asante sana Nanyuni. Kwa kusema hivyo, tunakaribisha kipindi cha maombi. Tutaanza na Edith Otieno, Sifael na pasta wetu ambaye ametubariki sana, atafunga. Karibuni.
Tuombe. Mungu wetu aliye juu mbinguni, tunakuja jioni hii, mioyo yetu ina furaha kuu. Umetupatia muda mzuri wiki hii kuwa pamoja nawe. Nashukuru kwa kutuletea Pastor Mmbaga. Tumekuwa tukimsikia kwenye mitandao mbalimbali, lakini umemleta wiki hii awe nasi. Baba Mungu, tunashukuru kwa mabadiliko ambayo yamekuwa katika maisha yetu, ushuhuda ambao umetuletea na mengi ambayo yatafuata. Tunashukuru kwa kila mwanamke, kila mwanaume ambaye amehudhuria. Kwa njia ya pekee umetugusa wiki hii. Bwana, fanye kama Pastor alivyotuambia, watu wakuone ndani yetu, maisha yetu yawabadilishe wengine. Na zaidi ya yote, tuendelee kufanya kazi yako mpaka hapo utakapokuja. Tunaomba kuwa uwe na pasta anaposafiri, mahali popote anapoenda na anapozidi kutangaza neno la Mungu, na familia yake Baba Mungu, kwa kujitolea kwake kufanya kazi hizi hata kwa mida ambayo ni migumu kama alivyotufanyia wiki hii. Muongezee afya njema, muongezee katika kila hali ya maisha yake. Baba Mungu, tunawaombea walio wagonjwa kati yetu, tunaombea ambao bado wana huzuni za kupoteza wapendwa wao. Bwana wafariji. Jioni hii tunawakabidhi kila mtu, tunavyoachana tuachane tu kimwili, lakini kiroho tuunganishe. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Tuombe.
Amen, amen, amen.
Baba Mungu, tunakuja wakati huu mbele zako, lakini tunakuja kutoa shukrani ya maombi yote ya wiki nzima ambayo tumeyaomba, na hatutakukumbusha kwamba tumeombea nini, maana tunajua wewe husahau. Sasa ni wakati wa kuleta tu shukrani mbele zako, maana tunajua umejibu maombi yetu, na tunaomba utupatie imani na amani mioyoni mwetu kuwa maombi yetu yamejibiwa kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya addictions, kwa ajili ya maombi binafsi, silent prayers, na kwa ajili ya stress, na kwa ajili ya mambo mengi mengi tu ambayo tumeyaombea. Tunajua wewe umeyasikia na utayajibu, na tutaandaa shuhuda ili kwa sababu tumeyaleta mbele zako, utatuletea shuhuda ili tushuhudie kwa wengine yale ambayo umetutendea, ili tuwaendelee kuwavuta wengi kwako. Baba, tunaomba uendelee kukuza imani yetu, maana wiki hii tunajisikia tumekuwa, lakini uendelee kuikuza ili tuandae na ule ufalme wako, sisi na familia zetu na marafiki zetu na jamaa zilizotuzunguka. Tunaomba tukiamini kwamba utaendelea kuwa pamoja nasi katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Amen. Baba yetu na Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Asante kwa kuwa unatupatia mafunuo yako kila siku. Tumeendelea kutambua kwamba una upendo wa ajabu kuliko tulivyokuwa tunafikiri hapo awali. Tusaidie tunapoelewa hili, iwe ni sehemu nzuri ya badala ya kukukimbia tukusogelee ili ututakase.
Amen.
Tupatie moyo wa hekima. Tupatie moyo wa hekima ili tuweze kujua tunavyoenenda. Ninakuomba kila mmoja wetu kamtumie kama chombo cha kuvuta watu wengi kwako. Lakini pia kundi hili nalileta rasmi mikononi mwako. Naomba ukawabariki sana. Bariki viongozi wao, wapatie njozi mpya za kazi. Endelea kuwaunganisha. Natambua hili ni jeshi lako. Mashambulizi ya adui yakija, ukawakinge. Pale ambapo adui anatumia mbinu zake, ukawafunulie nao wakatambue hii ni mbinu ya adui, ili wasije wakaingia kwenye mtego. Naomba uendelee kuwatumia zaidi. Ikiwa kuna wagonjwa, wapatie uponyaji. Kila mmoja ambaye anaisikia sauti ya maombi haya, Baba, ukapate kumgusa na kumpatia kufunguliwa kwake. Ninakutukuza maana utabariki kazi za mikono yao, utabariki familia zao, utabariki watoto wao, hata wale ambao wameweka majina baadhi ya watu na huyo mtoto ambaye ametajwa hapo kwenye chatting, ninaomba Baba ukapate kumponya kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Tenda muujiza. Ninakushukuru maana wewe unatenda zaidi ya vile tuombavyo, kwa kuwa tumeomba kwa jina lake Yesu. Amen.
Amen.